Naam, mambo vipi ndugu msikilizaji? Assalamu alaikum, habari za saizi, uhali gani? Bila shaka uafya tele. Karibu kabisa kupashana habari tofauti tofauti za kimichezo zilizobamba hapa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, hususan tukiangazia ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League. Moja kwa moja tukielekea katika klabu yetu pendwa ya Dar es Salaam Young Africans ambayo ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinakitimua vumbi ndani ya ligi kuu hiyo. Pia Dar es Salaam Young Africans ni miongoni mwa vilabu vikubwa kabisa barani Afrika na miongoni mwa vilabu ambavyo vinatambulika zaidi barani Afrika na ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Hivyo Dar es Salaam Young Africans imeingia katika orodha ya vilabu bora kabisa barani Afrika, hivyo imefanikiwa kushiriki katika michuano mbalimbali ya kimataifa. Miongoni mwa michuano hiyo ni klabu bingwa Afrika ambayo imeanza kutimua vumbi muda mchache uliopita, huku Dar es Salaam Young Africans ikifanikiwa kumaliza salama mzunguko wa kwanza na wa pili na kufanikiwa kuvunja rekodi baada ya zaidi ya miaka 25. Dar es Salaam Young Africans hatimaye yafanikiwa kutinga tena katika hatua ya makundi. Naam, nisikuchoshe tu ndugu msikilizaji wa chaneli yetu pendwa ya Max1 Online TV. Nikutakie udukuzi mwema wa taarifa ambazo nimekuandalia mimi mtangazaji wako. Naam, kama mnavyofahamu Dar es Salaam Young Africans imeanza kukitimua vumbi hapa nyumbani hususan ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League. Moja kwa moja tukielekea katika mchezo wao ambao watakiputa dhidi ya Ihefu pale Mbeya, ambako Dar es Salaam Young Africans atakuwa ni mgeni wa klabu hiyo. Moja kwa moja Dar es Salaam Young Africans chini ya kocha wao Gamondi imetoa full squad na kikosi ambacho kitaanza katika mchezo huo. Naam, kama mnavyofahamu, langoni akiwa akiendelea kushikilia namba yake Didier Diarra mdaka mishale, huku sentafu zikisimama mbili ambapo ni Dickson Job pamoja na Baka, huku fullback light kama na Kouassi Attohoula Yao Yao namba 2 bora Tanzania nzima, huku namba 3 akisimama waziri wa maji Lomalisa, huku viungo wakicheza wawili double pivot ambapo ni Aucho pamoja na Mudathir Yahya Abbas, huku winga ya kulia akipita Desi Moloko na ndani akisimama Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua, huku Max Nzengeli akitokea katika winga ya kushoto pia. Hivyo wananchi watarajie makubwa, huku Gamondi akizungumza na kuwatia matumaini mashabiki wake. Naam, ni mimi mtangazaji wako wa channel ya kupendwa ya Max1 Online TV. Nikutakie udukuzi mwema wa taarifa ambazo zitakazofuata kwa wakati mwingine. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu ili kupata taarifa tofauti tofauti zitakazobamba hapa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kuhusu Dar es Salaam Young Africans wakati mwingine.